Uimara wa chama ni kupishana kimawazo, lakini baada ya kupishana kimawazo mnakuja pamoja wote, mnapata kitu kinachoitwa consensus, makubaliano. Wote tunakwenda kwenye njia hii kutokana na uchambuzi wa cost and benefit analysis tulioifanya, hasara zake, faida zake, hasara zake ni hizi, faida zake zitakuwa hizi, faida zake tumeona hizi zina manufaa, basi kama chama tunachukua njia hii. Mwanzo kulikuwa na watu ambao hawaelewi, kwa sababu haya ni maamuzi, sio maamuzi ya viongozi, ni maamuzi ya wanachama. Nakumbuka kabla kamati kuu hatujakutana kufanya maamuzi, mwenyekiti alitembea katika mikoa 11 ya Zanzibar kuomba ushauri na mapendekezo kutoka kwa wanachama. Wanachama wengi waliona faida ya ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa wakilinganisha na hasara ya mwaka 2015 2020, wakilinganisha na faida tuliyoipata ambayo kipindi kile ilikuwa CUF mwaka 2000 na mwaka 2015. Kulikuwa na faida nyingi, ubaguzi ulipungua, kulikuwa na amani, watu waliishi vizuri, waliishi kwa upendo. Ndiyo haya ambayo Zanzibar wanataka. Kwa hiyo sisi tulichagua kuingia na wanachama sasa hivi wengi wameelewa tuna lengo gani, kwa sababu moja ya lengo kuu ni kwamba kuandaa mazingira mazuri kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Wazanzibar sio watu wa kufa kila tunapoingia kuna uchaguzi, lakini tunaamini serikali ya umoja wa kitaifa na chama chetu kikiwepo ndani ya serikali, tunaamini hata maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa mzuri. Changamoto zilizotokea mwaka 2020 haziwezi kutokea mwaka 2025 kwa sababu na sisi chama chetu kitakuwa ni sehemu ya serikali. Kwa pamoja tutakuwa na mambo ambayo tunaenda kuyafanya kwa pamoja na kwa kukubaliana. Mwaka 2020 kulikuwa na serikali moja ya Chama cha Mapinduzi. Walifanya vile kwa sababu wenyewe walifanya vile kwa maamuzi yao na waliona ndio sahihi, yaliyotokea mmeona yalitokea. Lakini leo hii tunavyoenda kuna uchaguzi wa mwaka 2025 chama chetu kipo. Kwa hiyo zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea hazitoweza kutokea. Wewe ni shahidi na wengine ni washahidi. Uchaguzi wa mwaka 2015 sisi tulikuwa serikali ya umoja wa kitaifa kuanzia mwaka 2000 kuja mwaka 2015. Lakini kitu gani kilichotokea ni kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri, uchaguzi ulikuwa ni wa amani, watu walipiga kura vizuri, changamoto ambazo zilitokea mwaka 2020 hazikutokea. Hicho ndiyo ambacho tunakitaka. Uchaguzi huo unakwenda kwa amani, kwa upendo, watu wanapiga kura, na hiyo haiwezi kufanyika kwa sisi kususa kwa nje. Kwa hiyo ni watu wachache tu ndio walikuwa hawaelewi. Sasa hivi wengi wanaelewa, sasa hivi wengi wanafahamu, na tunashukuru Mungu, hata wale ambao ni nje ya chama chetu walikuwa wanapinga, sasa hivi wanaona tulikuwa na maana gani. Na haina maana sisi kuingia serikali ya umoja wa kitaifa kwamba wale waliotenda yale makosa kwamba wasichukuliwe hatua. Kuna jitihada za ndani na jitihada za nje zinazoendelea kufanywa ili wale waliofanya yale matendo wachukuliwe hatua na kurekebisha changamoto zingine ambazo zinatokea ili zisitokee baadaye. Watu wanasema oh, mngesusa kwanza mpaka tupate katiba mpya, mngesusa kwanza mpaka tufanye marekebisho ya sheria kadhaa kadhaa. Mimi nataka nitoe challenge. Mwaka 2000 na mabadiliko ya katiba ya mwaka 2010. Mabadiliko ya katiba ya mwaka 2010 yaliyopelekea kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa au Government National Unity hayakuwa mabadiliko yaliyotokana na kususa. Yalikuwa ni mabadiliko yaliyotokana na maridhiano ya viongozi wakuu kuwa pamoja, kuzungumza, kujadiliana. Ilikuwa inaitwa The Gentleman Talks, kujadiliana kati ya Maalim Seif na Abeid Karume, kukaa ndani kujadiliana, wakatoka na muafaka, bana tufanye kitu gani kwa manufaa ya Zanzibar. Mapendekezo yakatoka, kamati ya watu 6 ikaundwa kipindi kile, watatu CCM, watatu CUF, wakaenda kukaa wakatengeneza proposal ya GNU. Baadaye sheria ile ikapelekwa bungeni, mabadiliko ya katiba yakapitishwa, baadaye ikapelekwa kupigwa referendum ya kura wananchi, GNU ika. Kwa hata hii GNU, mabadiliko ya katiba ni mashauriano, kwa sababu tumeshasusa kuanzia mwaka 1995 kipindi cha Salum Amour tumesusa. Tumekuja mwaka 2000 kipindi cha Abeid tumesusa sisi. Kulikuwa kuna kususa aina nyingi: kususa kutotambua rais, kususa kutotambua matokeo, kutokuwa na ushirikiano na CCM, kutokuwa na ushirikiano na serikali, kutokuitambua serikali.
Tumefanya hivyo na hakuna chama ambacho kimekuwa kikisusa na hakuna viongozi ambao wamekuwa wakisusa kama Maalim Seif kipindi kile na CUF. Lakini faida yake ni ipi? Mwaka 2015 sisi ni mashahidi. Maalim Seif aliibiwa wazi wazi, alisusa, wawakilishi hawakwenda, na yeye hata uchaguzi wa marudio ile Machi mwaka 2016 hakushiriki. Akaamini tutapata haki nje. Nani aliyozunguka kimataifa kama Maalim Seif kipindi kile? Na hata watu waliona wizi wa wazi wazi. Kitu gani kilichofanyika? Hatua gani zilizochukuliwa? Kitu gani kilichorekebishika? Kitu gani kilichotokea ni Maalim Seif kunyang'anywa chama. Baadaye kilichotokea ni nini? Ni sheria, mabadiliko ya sheria ya uchaguzi kupitishwa, kwa sababu tu hatukuwepo serikali ya umoja wa kitaifa na hatukuwepo katika baraza la uwakilishi. Lakini mimi naamini kuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa, hata kama Chama cha Mapinduzi kitakuwa na ile kutaka kupitisha sheria gandamizi au kutaka kufanya vitu ambavyo si sahihi kwa maslahi ya ACT au kwa wananchi, wataona aibu, kwa sababu sisi tupo. Hata kama tupo, wanasema tupo wachache, uchache wetu sio hoja. Hoja ni kwamba unaongea nini na kushawishi nini. Tumekuwa wachache mara zote, lakini fakti zetu, uwezo wetu wa kujenga hoja, tumekuwa tukibadilisha mambo mengi tu kwa sababu ya uwezo wetu wa kujenga hoja na uwezo wetu wa kushawishi. Kwa mimi naamini kwamba serikali ya umoja wa kitaifa kwanza itafanya Zanzibar kuwa moja. Tuna faida kuu moja sasa hivi. Kwanza, kwa huku Zanzibar tuna faida. Zanzibar kwa sababu chama chetu huku Zanzibar kipo sehemu ya serikali. Kwa watu waelewe hapa na napenda niweke vizuri kidogo. Kwa Zanzibar chama chetu kiko sehemu ya serikali. Kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo serikali ya Zanzibar sio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni serikali ambayo imeundwa na vyama viwili, Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo, ambao kuna makamu wa kwanza wa urais na pia tuna mawaziri kadhaa katika serikali. Kwa hiyo ina maana changamoto ambazo zina face vijana kwa upande wa Zanzibar, tuna nafasi nzuri sana ya kusemea na tuna nafasi nzuri sana kama ngome ya changamoto zile kuzifikisha kwenye mamlaka ya serikali na kutatuliwa. Moja ya jambo kubwa kwa Zanzibar kwa miaka yote ilikuwa ni tunasema politicizations of employment, yani ajira za serikali zilikuwa zinatolewa kisiasa, kwamba wewe ukiwa ACT huna fursa ya kupata ajira hata kama una vigezo. Wewe ukiwa labda chama chingine cha upinzani either CUF, huna fursa ya kupata ajira. Ajira imekuwa ikitolewa kwa kuangalia itikadi ya vyama vya kisiasa, kwamba huu ni Chama cha Mapinduzi anapewa ajira. Hata nafasi ambazo zinahusu utendaji wa kitaaluma, watu wamekuwa wakipewa nafasi zile kwa kuangalia itikadi ya kisiasa kwa miaka mingi sana. Lakini tunafurahi sisi kuingia serikali ya umoja wa kitaifa, kwanza ngome ya vijana, tutapata fursa ya changamoto hizi kupeleka mamlaka ya serikali ili ziweze kutatuliwa. Moja. Lakini mbili, tunaangalia hata makamu wa urais ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama amekuwa akianza kulisemea hili na kutoa miongozo na njia namna gani serikali itaenda kutatua. Kwa hiyo moja, tutakuwa na nafasi ya kupeleka serikalini changamoto ambazo zinawakumba vijana kwa upande wa Zanzibar. Lakini nizungumzie pia upande wa bara. Watu hawaelewi. Watu wanadhani sisi tukiwa upande wa serikali ya Zanzibar basi na bara pia tupo kwenye serikali. Sio kweli, kwa sababu kuna serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri. Serikali ya Jamhuri yuko Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, ni CCM, na wenyewe ndio wapo ndani ya serikali. Sisi ACT hatupo kwa sababu Jamhuri hakuna serikali ya umoja wa kitaifa, hakuna GNU, hakuna SUK. Kwa ina maana tuna nafasi ya kuendelea kupigania changamoto za vijana kwa kuzungumzia bara, kwa kuzisemea, kwa kukosoa sheria ambazo zinakwenda Kuziba mianya na fursa ya changamoto kwa vijana, lakini pia kuiambia mamlaka, kusemea, kutetea na kuiambia mamlaka ya serikali aidha kwa kuiandikia barua iweze kutatua. Kwa hiyo tuna nafasi. So moja ya kikao kujadili ilikuwa ni kuangalia namna gani sasa tutafanya siasa kwa kipindi cha miaka hii mitano, na lazima tujue kwamba sisi tupo sehemu ya serikali ni Zanzibar, kule Jamhuri au bara, sisi sio sehemu ya serikali. Kwa hiyo kama ngome ya vijana tutaendelea kuikosoa serikali, tutaendelea kuishauri serikali na tutaendelea kuonesha changamoto zote zinazokumba vijana na hasa kuiambia mamlaka ya serikali kuweza kutatua. Hilo ni jambo ambalo pia tulikuwa tunataka tulikuwa tunaangalia namna gani ambayo tunaweza tukaenda. Hizo ni changamoto tu na ni mawazo yao, kwa sababu kumekuwa na hiyo agenda. Zamani tulikuwa tukiitwa hivyo zamani ACT ilikuwa inaitwa CMB, lakini sisi ACT hatuwezi kuamka tukajitetea, jamani sisi sio CMB, jamani, hatuwezi. Tunaonesha matendo ya namna gani chama cha upinzani kinapaswa kibehevu. Sisi tumekuwa watetezi wa wananchi, mstari wa mbele. Tumeletea korosho, tumeletea sijui fau la kujitoa, tumetetea mambo ya wananchi kupigwa, wananchi kuteswa, tumetetea sheria mbovu mbovu ziondolewe. Ndio kazi ya upinzani na ndio kazi ambayo tutaendelea kuifanya. ACT na CCM ni vyama viwili. Kuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa haina maana kwamba hivi vyama vimeungana kuwa chama kimoja. ACT ni ACT, ina organization structure yake, ina viongozi wake. CCM ni CCM, ina viongozi wake, ina taratibu zake, ina sheria zake. Na sisi ACT tuna katiba yetu. Tunakutana wapi? Tunakutana kwenye shughuli za serikali, kwa sababu ni serikali iliyoundwa na vyama viwili tofauti, wala sio mara kwanza dunia. South Africa, Mandela alishirikiana na vyama vingine, nchi nyingi wameshirikiana, ndio ni GNU, Government National Unit, wala sio jambo geni. Lakini kwa Tanzania kuna watu ambao hawatupendi ACT. Kuna watu ambao wanatamani ACT iangamie. Kuna watu ambao wanatamani ACT ife. Kuna watu ambao hawatamani kuiona ACT inapiga hatua. Kuna watu ambao hawajawahi kuishi Zanzibar wakaona machungu ya watu wa Zanzibar ambao wamekuwa wakiyapitia. Ndio maana wanazungumza kauli nyepesi nyepesi tu kwamba hao ni CCMB. Lengo ni kutufitinisha sisi na wananchi ambao wanatunga mkono. Hiyo haiwezekani, na wananchi wanajua kazi kubwa ambayo tunaifanya, na wananchi wanajua malengo ya ACT, kwa nini tumeingia serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa bara tutaendelea kuishauri serikali, kuiambia serikali, kuikosoa serikali na kuweza kuangalia changamoto nyingi zinazokumba vijana na wananchi kwa ujumla. Hiyo kazi tutaendelea kuifanya. Hata huku Zanzibar vile vile tutaendelea kushauri hatua mbalimbali ziendelee kuchukuliwa na makamu wa rais ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wetu, ameanza kuangalia kuchukua hatua mbalimbali na jitihada kuonesha namna gani sasa watu inabidi wawe pamoja, ajira zitolewe kwa umoja bila ubaguzi. Kwa hiyo watu ambao hawaelewi historia ya Zanzibar hawana nafasi nzuri ya kuelezea kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu kama ni maridhiano yamekuwa yakifanywa kwa muda mrefu sana, kama ni watu kususa wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu sana. Mtu kusema kususa haisaidii kitu, watu wameshasusa. Na Zanzibar ni nchi ambayo imekuwa ikipitia katika vipindi vya maridhiano, majadiliano, kukaa chini, kukubaliana kwa muda mrefu, ndio ambayo inabidi twende, kwa sababu ukisema unataka usiingie serikali ya umoja wa kitaifa, unataka ufanyeje? Oh, pigania katiba mpya. Unaipiganiaje? Unaipigania nje ya makubaliano, maridhiano, majadiliano? Ukisema kupigania nje ya maridhiano na majadiliano, ina maana tufanye mapinduzi mengine. Ina maana twende msituni. Tumeshakwenda, tumeshafanya mapinduzi yale, mapinduzi ya mapinduzi aina mapinduzi moja tu, tuna mapinduzi moja tu hapa. Hatupaswi kufanya mapinduzi mengine. Labda kama mnataka tufanye mapinduzi ya pili, na sisi hatutaki ACT. Sisi tunaamini katika umoja, katika amani, katika majadiliano, maridhiano, ndio namna ya kuja kutatua changamoto, na hiyo imefanywa na Nyerere na wazungu kipindi wanapigania uhuru, na hiyo imefanywa na nchi nyingi sana. Kwa hiyo wananchi ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao hawaelewi historia ya Zanzibar vizuri.
Kuna changamoto nyingi sana zinazokumba vijana Tanzania. Moja, changamoto kubwa ni ajira. Ajira ni changamoto ambayo kwanza kwa huku Zanzibar ni changamoto kubwa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, nikizungumzia kwa huku, na ambayo nafurahi sana kuona makamu wa kwanza wa rais alivyokwenda kukutana na wananchi na vijana mbalimbali, alilisikia hili na akalitolea njia kwamba namna gani serikali hii itaenda namna kwenda kutatua changamoto hiyo na kuhakikisha kwamba ajira zinazotoka zitolewe kwa usawa. Lakini pia kwa ujumla changamoto kubwa ya ajira bara ni kwamba vijana kumekuwa hakuna mikakati mahususi ya kutatua changamoto hizi. Mimi sina maana kwamba serikali itoe ajira. Serikali kutoa ajira ni moja ya njia ya kutatua changamoto ya ajira, moja. Lakini serikali ina jukumu jingine. Mbali na serikali kutoa ajira na kuajiri, bado serikali ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ziweze kufanya kazi katika mazingira mazuri, ili hizi sekta binafsi ziweze kuajiri watu wengi. Changamoto tunayopitia sasa hivi ni serikali kujitizama yenyewe. Serikali ya Jamhuri sasa hivi inajitizama yenyewe katika mfano, katika kitengo cha kodi. Katika kipengele cha kodi, serikali inajitizama yenyewe, inataka ikusanye sana kutoka kwa sekta binafsi, ambazo ukikusanya sana kutoka sekta binafsi, maanake hawa sekta binafsi, maanake gharama za uendeshaji wa shughuli zao, makampuni na mashirika lazima zizidi, na katika kuzidi gharama hizo lazima wenyewe waangalie namna gani ya kupunguza watu. Tumekuwa na makampuni ambayo yanafunga biashara zao yanaondoka nchini. Tumekuwa na mashirika yanayolalamika kutozwa kodi nyingi. Tumekuwa na mazingira mabovu ya watu kuja kufanya biashara. Kwa hizi changamoto zote zinaingia pale pale vijana kuto kupata ajira na kuajiriwa, kwa sababu haya mashirika hawa makampuni yasipokuwa na mazingira mazuri, conducive environment ya kufanya biashara au ya kufanya majukumu yao, hawawezi kuajiri watu wengi. Lakini mbali na hapo, vijana wamekuwa wakijiajiri. Vijana kuna kipindi walikuwa wakijiajiri kupitia tunasema YouTube channels. Mtu anafungua YouTube channels anajiajiri. Serikali ikaja kutengeneza sheria ambazo zilikwenda kupunguza idadi ya ajira kwa vijana. Walikwenda kutengeneza sheria ile ya maudhui ambayo ilikwenda kusema kwamba ili uweze kusajili online TV yako lazima ulipe 1.5 milioni, 1,500,000. Hii ni changamoto ambayo ilikuja kwa vijana kuporomoka, kwa sababu kuna watu walikuwa na YouTube channel lakini baadaye wakaamua wazifunge, sheria mbalimbali zikawa introduced. Hiyo ni changamoto ambayo tunapitia. Kwa hiyo vijana walishindwa kujiajiri, kuna vijana walishindwa kuajiriwa. Lakini mbali na hapo, serikali yetu imekuwa kali sana, imekuwa kali sana kwa kutengeneza sheria ambazo zinakuja kuathiri vijana kuajiriwa. Leo ni shahidi, channel ya Kwanza TV ya Maria Sarungi aliajiri watu karibuni ya 100 kwenye channel yake, lakini wote ile channel imefungwa mpaka sasa, watu wote wale ajira walipoteza. Huyu ni shahidi. Juzi Wasafi TV imepigwa, imekuwa suspended kwa muda wa miezi 6. Wale vijana ambao walikuwa wameajiriwa kule, maana hivyo hawana ajira. Wao ni shahidi. Ukiangalia kulikuwa na nini ya Watetezi TV ya THRDC ilifungiwa. Kuna magazeti yamefungiwa. Kuna magazeti yamefunga biashara zao kwa sababu ya soko kuwa hovyo. Hii ni kwa sababu kwamba kuna changamoto ambazo tunapitia kuto kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, kwa sekta binafsi, ili sekta binafsi ziweze kuaccommodate waajiriwa wengi, vijana waajiriwe kwa wingi. Lakini serikali inajijali wenyewe. Serikali inataka tu ikusanye kodi, ione ina kodi nyingi, lakini haiangalii unavyokusanya kodi nyingi, gharama za uendeshaji haya hizi sekta binafsi zinakuwa kubwa na zinashindwa kuumudu, wanafunga, wanaondoka. Kwa hizi ni changamoto ambazo vijana wanapitia. Lakini changamoto nyingine ambayo ni jambo ambalo sisi tunakwenda kulisemea na kulipigia kelele ni changamoto ya bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo inasaidia vijana wengi kuajiriwa.
Kupata fedha ya kusoma. Lakini changamoto, kuna sheria ya bodi ya mikopo ambayo hii sheria ilikuja baadaye kufanyiwa marekebisho mwaka 2016 nakumbuka, ilifanyiwa marekebisho sheria ya bodi ya mikopo kutoka makato ya 8% mpaka kuja makato ya 15%. Ina maana gani? Hii ina maana kwamba bodi ya mikopo walitaka kukusanya kwa watu wachache fedha nyingi zaidi au makato makubwa zaidi kwa watu wachache. Maka iliona inakusanya fedha kwa watu wachache. Kwa hiyo wale watu wachache ambao wenyewe imewapata, inataka ikatengeneza sheria ili ikusanye fedha nyingi zaidi kutoka 8% mpaka 15%. Wakati wanaweza wakatumia njia nzuri sana, na hii inaumiza sana vijana. Kijana ambaye kaajiriwa analipwa kidogo, lakini makato yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo vijana wanashindwa kupiga hatua, wanabaki pale pale. Wakati jambo jepesi lingeweza kufanyika kwa urahisi sana, kwamba unaangalia mako waliokopa ni wengi. Mimi najua kuna watu mpaka leo wana miaka 5 6 wameajiriwa, hawatambuli na bodi. Bodi hawajui hata wako wapi. Kwa hiyo mimi napaswa kusema kwamba bodi haijatengeneza mfumo mzuri wa kuwatraki waajiriwa ambao ni wadaiwa wa bodi, kwa sababu kama ingewezekana kufanya hivyo, bodi ya mikopo ingekuwa na waajiriwa wengi imewatambua, ambao hawa waajiriwa wengi inawakata makato, lakini makato yale yangekuwa ni madogo, lakini kwa kundi kubwa. Kwa hiyo huu udhaifu wa bodi kukata makato makubwa, maana yake ni kwamba ni dalili kwamba bodi inakata makato haya kwa watu wachache, watu wachache ambao waliona wawatoze makato makubwa, lakini wangeweza kutraki wakopeshwaji wengi sana, wakawatraki na wakawatambua, wakawatoza asilimia ile ile 8 ambayo ilikuwepo, na kwa mwezi wangekuwa wanatoza watu wengi sana. Sasa hivi kwa sababu hawajatambua na hawajui, wapo kwenye kapu la watu wachache tu. Kwa hiyo wadaiwa wachache ndio ambao bodi imewatambua, kwa hiyo hao wachache wanatozwa zaidi makato makubwa. Mimi ushauri wangu kwa bodi, na ni jambo ambalo ngome ya vijana tumejadili na tutapiga kelele sana kwa sababu linaumiza vijana. Kuna namna ambayo bodi inaweza kukusanya fedha nyingi sana kwa mwezi kwa makato machache au makato madogo kuliko kukusanya au kukata makato makubwa kwa watu ama waajiriwa wachache ambao wamewatambua. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa sisi tuna faida. Tuna faida kwamba bungeni tuna wabunge wetu na tuna mbunge kijana Shafi. Agenda zetu nyingi za vijana tutakuwa tunazipitisha kwake. Tunaazimia kuwa na mswada binafsi wa mbunge wa chama chetu kwenda bungeni kutaka serikali ifanyie marekebisho sheria ya bodi ya mikopo ili isiendelee kuumiza vijana wetu ambao wameajiriwa kidogo wanakuendelea kukatwa kikubwa. Maana hivyo kila siku wanakuwa wanarudi nyuma. Hii ni changamoto. Lakini changamoto nyingine, kwanza kipo cha kujivunia. Tunafahamu uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa na changamoto nyingi sana. Ulikuwa na changamoto nyingi nyingi. Lakini mbali na hizi changamoto, kipo ambacho tunajivunia. Moja ni kwamba ushiriki wa vijana wetu katika siasa mwaka 2020 ulikuwa mkubwa sana. Ukiangalia bara pia huku Zanzibar, vijana wengi walipata nafasi ya kugombea nafasi mbalimbali, nafasi za ubunge, nafasi za uwakilishi, nafasi za udiwani. Vijana wengi walijitokeza kugombea. Sisi tunaamini kwamba kufanikiwa katika siasa ni hatua. Kwa hiyo unaweza kupiga hatua leo ukashiriki, ukapata fursa kama kijana kushiriki, lakini usishinde au changamoto hizi zikatokea, lakini kesho ukapata uzoefu mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini vijana walioshiriki uchaguzi wa mwaka 2020, mbali na changamoto zote ambazo tulizishuhudia na tuliziona, kuna mambo ambayo vijana walijifunza. Kuna mambo ambayo, kuna uzoefu ambao vijana pia waliupata. Kwa sababu kuna wengine waligombea, mfano kama ngome ya vijana. Karibuni ngome ya vijana 80% ya viongozi watu wote wa sekretariat na kamati ya uongozi walikuwa wagombea. Mfano ukiangalia kiongozi naibu katibu wa uenezi ngome ya vijana Masabo aligombea Muhammad. Ukiangalia makamu wetu wa Misango aligombea, katibu wa ngome yetu aligombea, na vijana wengi waligombea kule kura za maoni. Kwa hiyo Mimi naamini kuna jambo la kujivunia kwa sababu chama kilitoa fursa kwa vijana na inaonyesha namna gani chama chetu ni cha vijana, na tunavyoelekea mwaka 2025, changamoto tulizozipitia mwaka 2020 ninaamini tutapambana kuzitatua ili mwaka 2025 vijana waendelee kupata fursa, waendelee kuaminika na waendelee kufanya vizuri. Lakini pia nimalizie, sisi tuna mbunge mmoja ambaye ametokana na vijana, Shafi, mbunge wa Chonde, ambaye ni kijana na ni mjumbe wa halmashauri kuu kutoka ngome ya vijana na ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia, lakini pia kuna madiwani kadhaa ambao walipatikana japo ni wachache, lakini tunajivunia kwamba angalau na sisi tumepata mbunge kijana. Ni mafanikio machache madogo kati ya yale makubwa ambayo tungepaswa kuyapata.